Naitwa John Rioba, ni mwanachama na kada wa Chama cha Mapinduzi, natokea jimbo la Segerea, kata ya Kinyerezi, wilaya ya Ilala. Baraza Kuu la Umoja wa Vijana lililokaa la taifa pamoja na wilaya walikuja na mpango wa ujenzi wa nyumba za watumishi kwa jumuiya ya vijana nchi nzima, kila wilaya, kwa maana wale makatibu wawe na nyumba za kudumu za kuishi ambazo zinamilikiwa na chama. Katika mpango wao ilionekana kwamba hawana uwezo wao kumudu kujenga peke yao. Kwa hiyo wakapendekeza kwamba watafute wadau ambao watachangia ili kufanikisha ujenzi wa hizo nyumba kila wilaya. Na moja ya watu ambao waliwafikiria kwamba naweza kuwachangia kidogo, walinifikiria mimi. Kwa vijana walinipata wakaniomba, na mimi nimetafakari kwa kina kwa mapenzi nilionayo ya chama changu, namna ambavyo namuunga mkono mwenyekiti wa chama na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kipekee niliguswa na hata kile kiwango ambacho waliniambia nichangie nimezidisha mara tatu. Kwa maana nimewaletea mifuko ya simenti 15 ambayo ninaamini kwamba huu sio msaada, huu ni mchango wangu, kwa sababu mimi binafsi sijafikia hatua ya kutoa misaada, ila
Ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Leo hii tumepokea msaada huu. Jumuiya zetu katika wilaya ya Ilala zina programu ya kujenga nyumba za watumishi. Umoja wa Vijana, UWT, jumuiya ya wazazi, kila jumuiya kwenye harakati ya kujenga nyumba ya mtumishi ya katibu. Umoja wa Vijana wameanza tayari, wana kiwanja, wana mipango tayari, na tayari wadau wameanza kujitokeza. Mimi kwa niaba ya chama na jumuiya ya Umoja wa Vijana nimshukuru ndugu Rioba kwa msaada huu. Hatuuiti mdogo, huu msaada mkubwa alioanza nao leo. Tunakushukuru kwa niaba ya chama, kwa niaba ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Kazi uliyofanya leo ni kubwa sana, na tunakuomba uendelee na moyo huu. Nimesema unakarabati ofisi yetu ya kata ya Kinyerezi, nimekwenda, nimeona na umekuwa ukijitolea sana. Kwa hiyo tutafutie na wadau wengine, na wewe mwenyewe utakapokuwa unapata nafasi endelea kutuunga mkono. Na kwa kweli kwa wilaya ya Ilala tunakwenda vizuri. Hata jumuiya zingine wameanza, wana viwanja tayari, wameanza kutafuta wadau. Pale ambapo pia utaguswa hata kwenye jumuiya zingine, ni kuombe uweze kutusaidia. Jambo hili unalofanya ni zuri, na niwaombe wadau wengine. Huyu ni mwanachama wa kawaida, hana nafasi yoyote kwenye chama, ni kada, lakini ameguswa. Sasa wewe diwani, wewe mbunge, wewe kiongozi wa chama, unaguswaje? Umeguswa namna gani na ujenzi huu wa nyumba za watumishi za Chama cha Mapinduzi? Niwaombe wanachama wote wilaya ya Ilala, tuna wanachama wengi, tujitokeze kuziunga mkono jumuiya zetu waweze kutimiza malengo yao. Asante sana.